Karibu katika anga ya Book Story, elimu ya wote. Dunia tunamoishi ni darasa kubwa, lakini si kila somo linaandikwa ubaoni. Mengine yamefichwa kwenye nyoyo za watu, kwenye vazi la dini na kwenye tabasamu za matajiri wenye siri nzito. Leo tunakuletea mkasa wa kweli wa kijana Shukuru. Huu si hadithi tu ya kusisimua, bali ni kioo cha jamii yetu. Je, unajua nini kimejificha nyuma ya miujiza unayoiona? Je, unaijua thamani ya onyo la mzee anayeonekana hana mbele wala nyuma? Kumbuka, katika ulimwengu huu binadamu na wanyama tupo hapa kukosea, lakini wenye hekima ni wale wanaojifunza kupitia makosa ya wengine na kumwomba Mungu rehema. Katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam, ambapo jua kali huchoma ngozi na ndoto za vijana wengi hufifia, aliishi kijana mmoja aliyeitwa Shukuru. Shukuru alikuwa kijana mpole, mwenye imani, lakini alikuwa amepigika na maisha kiasi cha kukata tamaa. Siku hiyo, usiku ukiwa umetanda, Shukuru alikuwa ameketi kwenye chumba chake kidogo akisikiliza redio ya mbao. Ghafla, masafa yalibadilika na sauti nzito yenye mamlaka na mwangwi wa ajabu ikasikika. Alikuwa ni kiongozi mmoja maarufu wa kiroho aliyejulikana kama Posta Mkuu. Wewe unayetafuta mlango wa kutokea, Bwana ndiye anayetoa na yeye ndiye anayerudisha. Sauti ile ilisisitiza neno anayerudisha kwa namna ambayo ilimfanya Shukuru asisimke nywele za mwili. Usiku ule Shukuru aliota ndoto ya ajabu. Alijiona amesimama mbele ya umati mkubwa wa watu akitoa ushuhuda, lakini kila alipofungua kinywa, badala ya maneno yalitoka mapovu ya damu. Alizinduka huku moyo ukienda mbio kama ngoma ya Kizaramo. Asubuhi iliyofuata, akiwa njiani kwenda Kariakoo kutafuta vibarua, alikutana na babu mmoja kipofu aliyekuwa ameketi chini ya mti wa mwembe. Bila Shukuru kusema lolote, yule babu alinyoosha kidole chake kilichokunjamana na kusema, "Mjukuu wangu, miguu yako inatafuta shaba, lakini unakokwenda utapewa dhahabu ya damu. Leo utapata kazi, lakini kumbuka, si kila mkono unaokupa chakula una nia ya kukushibisha. Kataa ofa itakayokuja na gari jeusi." Shukuru alipigwa na butwaa. "Babu, mimi ni mgeni hapa, umejuaje natafuta kazi na wewe huoni?" Babu alitabasamu, meno yake machache yakionyesha weusi wa ajabu. "Mungu amenipa maono kwa ajili yako. Usiseme hukuonywa." Shukuru alipogeuka kutoa sadaka ya shilingi 500, babu alikuwa ametoweka. Hakuna vumbi, hakuna sauti ya hatua. Aliyeyuka kama moshi. Akiwa bado anatafakari, gari la kifahari Range Rover nyeusi TET ilisimama kando yake. Kioo kilishuka taratibu na harufu kali ya marashi ya gharama ikachanganyika na harufu ya udi ilitoka ndani. Alikuwa ni yule mzee aliyemsikia kwenye redio, Posta Mkuu. "Kijana, na kuona una sifa za uaminifu. Nahitaji mtu wa kutunza bustani na kufanya usafi nyumbani kwangu. Je, uko tayari?" Shukuru, kwa hamu ya kupata maisha mazuri, alisahau onyo la babu kipofu. "Niko tayari boss." Aliingia ndani ya gari. Humo ndani, mazingira yalikuwa ya ajabu. Kwenye dashibodi, kando ya picha ya kanisa, palikuwa na fuvu la kichwa cha mwanadamu lililopambwa kwa dhahabu machoni. "Boss, hili ni nini?" Shukuru aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Posta Mkuu alicheka kicheko cha chini. "Hiyo ni nembo ya ushindi dhidi ya kifo. Ni ulinzi wangu, kijana. Usiwe na hofu, imani yako ndiyo itakuokoa." Walifika kwenye jumba moja kubwa kando ya bahari ya Hindi, maeneo ya Mbweni. Nyumba ilikuwa na kuta ndefu na ulinzi mkali. Posta alimwambia, "Kinyota Shukuru, utakaa kwenye chumba hiki cha nje. Unaweza kwenda popote, lakini kule nyuma kuna chumba chenye mlango mwekundu. Kamwe usithubutu kukifungua." Siku zilikatika. Siku moja ya Jumapili, Posta Mkuu alimchukua Shukuru kwenda kanisani kwake. Kanisa lilijaa watu maelfu, lakini Shukuru alipoingia ndani, macho yake yalianza kuwaka moto. Aliona kitu ambacho hakuna muumini mwingine alikiona. Kila Posta Mkuu alipokuwa akihubiri na kusema pokea, Shukuru aliona nyoka mkubwa wa kijani chatu akiwa amemzunguka Posta shingoni, na ulimi wa yule nyoka ulikuwa ukiramba nyuso za waumini waliokuwa wamepoteza fahamu. "Mungu wangu, hawa watu hawaoni," Shukuru alinong'ona. Waliporudi nyumbani, Shukuru alishindwa kujizuia. "Mkuu, mbona kule kanisani nimeona nyoka shingoni mwako?" Posta Mkuu alisimama ghafla, macho yake yakabadilika na kuwa mekundu kama makaa, lakini alijikaza na kutabasamu. "Ah, kijana wangu, wewe una karama ya kipekee. Wale ni malaika wa ulinzi. Ili usipatwe na madhara kwa kuona siri hizi, vaa hiki." Alimpa kitambaa cheusi. "Kifunge kwenye mkono wako wa kuume. Hiyo ni kinga yako." Mara tu Shukuru alipokifunga, alihisi nguvu ya ajabu ikipita kwenye mishipa yake. Alihisi ujasiri wa ajabu, lakini moyoni mwake akawa anasikia sauti zikilia, "Nyama, tunataka nyama." Siku ya kutoa kafara ilikuwa imewadia. Usiku wa saa 9, Posta Mkuu alitoka akiwa amevaa sanda nyeusi akielekea baharini.
Shukuru, akiongozwa na kile kitambaa kilichokuwa kikimvuta kama sumaku, alimfuata kwa siri. Fukweni mwa bahari aliona maajabu. Viongozi wakubwa wa dini, wafanyabiashara maarufu na wasanii ambao Shukuru aliwaona kwenye TV walikuwa wamepiga magoti mbele ya kiumbe chenye kucha ndefu na sura isiyo na macho. Kiumbe kile kilisema kwa sauti ya radi, "Kijana uliyemleta ana roho safi. Leo ndio siku yake. Tunataka kafara ili nguvu zenu ziongezeke mwezi ujao." Shukuru alitetemeka. Alirudi mbio nyumbani akitafuta njia ya kutoroka, lakini milango yote ilikuwa imefungwa kishirikina. Kwa hofu, alikumbuka kile chumba cha mlango mwekundu. Potelea mbali, heri nife nikijua siri kuliko kusubiri kuchinjwa. Alifungua mlango mwekundu. Alichokiona kilimfanya azimie pale pale. Chumba kile kilikuwa kimejaa mafuvu ya watu yaliyopangwa kama matofali, na katikati palikuwa na kiumbe chenye kucha ndefu, kimevaa sanda kikila nyama mbichi. Akiwa amezimia, Shukuru alijikuta yuko kwenye ulimwengu wa roho. Aliona wale watu maarufu wakiwa na visu na uma, wakisubiri kumla. Lakini ghafla, yule babu kipofu alitokea tena. Safari hii alikuwa amevaa mavazi meupe yanayong'aa. "Kijana, nimekwambia mara nyingi uwe na macho, lakini rehema za Mungu ni kuu." Shukuru alijikusanyia nguvu zote. Alipiga kelele, alirarua kile kitambaa cheusi. Papo hapo, mlipuko mkubwa ulitokea. Kile chumba cha siri kilianza kuungua moto wa ajabu ambao hauzimiki kwa maji. Shukuru alizinduka asubuhi akiwa ametupwa kando ya barabara ya Bagamoyo, mwili wake ukiwa na makovu lakini akiwa mzima. Nyumba ya posta mkuu ilikuwa imebaki majivu na tajiri yule alitoweka asijulikane alipo. Baada ya ule mlipuko ulioteketeza jumba la kifahari la posta mkuu kule Mbweni, Shukuru alijikuta akiishi kama mkimbizi ndani ya nchi yake. Alijua siri nzito mno. Aliwajua viongozi, wasanii na wafanyabiashara waliokuwa wakinywa damu za watu ili kupata umaarufu. Wiki 2 baada ya tukio, Shukuru alikuwa amepata hifadhi kwa shehe mmoja mcha Mungu maeneo ya mbali na mji. Usiku wa manane, akiwa amelala, alisikia sauti ya kucha zikikwaruza bati la nyumba. Ghafla, chumba kilijawa na moshi mzito wa rangi ya zambarau. Posta mkuu alitokea akiwa na sura nusu mtu, nusu mnyama. "Shukuru, ulidhani utatoroka? Umevunja agano la kitambaa cheusi, sasa lazima ulipe kwa damu ya kizazi chako." Posta alinguruma. Lakini yule shekhe aliyekuwa chumba cha jirani aliingia haraka akisoma visomo vizito vya kumlinda Shukuru. Posta mkuu aliyeyuka huku akipiga kelele, "Nitakuona mahakamani." Shukuru hakuelewa, mahakamani gani? Siku 3 baadaye, Shukuru alikamatwa na jeshi la polisi. Alishtakiwa kwa kosa la kuchoma moto nyumba ya posta mkuu na wizi wa mali. Huu ulikuwa mtego. Posta mkuu alitumia madaraka yake na marafiki zake serikalini kumziba mdomo Shukuru. Siku ya kesi, mahakama kuu ilifurika. Upande wa walalamikaji alikaa posta mkuu akiwa amevaa suti nyeupe inayong'aa, akionekana kama mtakatifu. Karibu yake walikaa wale wasanii na viongozi ambao Shukuru aliwaona ufukweni. Walikuwa wakimtazama Shukuru kwa macho ya dharau, wakijua kuwa pesa na madaraka viko upande wao. Kesi ilipoanza, wakili wa posta mkuu alianza kutoa ushahidi wa uongo. Shukuru alijua angefungwa maisha. Alishusha kichwa chini na kunong'ona, "Mungu wa yule babu kipofu, nionyeshe njia." Ghafla mwangaza mkali ulipita machoni mwa Shukuru. Alipoinua kichwa, hakumwona posta mkuu akiwa kwenye suti. Machoni mwa Shukuru alimwona posta mkuu akiwa na nyoka yule yule wa kijani amemzunguka koo, na wale wasanii maarufu walikuwa na sura za mafuvu ya wanyama. Shukuru alisimama kwa ujasiri na kusema, "Kinyota, Mheshimiwa Jaji, kabla hujaamua, mnyang'anye huyo posta mkuu begi lake la ngozi aliloshika. Ndani yake hamna Biblia, kuna fuvu la mtoto aliyepotea mwezi uliopita." Mahakama ilizizima. Askari walisita, lakini jaji, akisukumwa na nguvu ya ajabu, aliamuru begi likaguliwe. Posta mkuu alijaribu kutoroka, lakini miguu yake iliganda sakafuni kana kwamba imepigwa misumari. Askari alipofungua begi, mahakama nzima ilipiga kelele ya hofu. Halikuwa fuvu tu, bali palikuwa na orodha ya majina ya watu ambao posta mkuu na kundi lake walikuwa wamepanga kuwatoa kafara mwaka huo. Jina la kwanza lilikuwa la Shukuru, na majina yaliyofuata yalikuwa ya baadhi ya watu waliokuwa wameketi pale pale mahakamani. Hapo ndipo funjo lilipoanza. Wale waumini waliokuwa wakimtetea posta mkuu waligeuka na kuanza kumshambulia. Katika vurugu hizo, wale viongozi wengine watakatifu walianza kukimbia, lakini kila walipopita, nguo zao zilikuwa zikiraruka zenyewe na kuonyesha alama za siri za kishetani, tattoos za mafuvu kwenye miili yao. Posta mkuu hakufika gerezani. Inasemekana akiwa ndani ya gari la polisi, Alipiga kelele kubwa akidai ananyongwa na kiumbe asichoonekana. Polisi walisimamisha gari na kukuta posta mkuu amekufa, huku shingo yake ikiwa imepindwa kuelekea nyuma digrii 180 kama mtu aliyenyongwa na nyoka mkubwa. Shukuru aliachiliwa huru. Alitoka mahakamani hapo na kumwona yule babu kipofu amesimama mbali kidogo akimtikisia mkono. Babu alimnong'oneza moyoni, "Kinyota, ushindi hauji kwa upanga, bali kwa ukweli. Nenda sasa, kafundishe wengine." Wasikilizaji wa Book Story, elimu ya wote, mkasa huu wa Shukuru unatufundisha mambo matatu makubwa. Moja, siri ya Mungu ni kubwa. Binadamu tunaona nje, lakini Mungu anaona ndani. Usihadaike na majumba, magari au mahubiri ya sauti nzuri. Mbili, uoga ni gereza. Kama Shukuru angeogopa kusema ukweli mahakamani, angefia gerezani. Ukweli utakuweka huru hata kama ulimwengu mzima uko kinyume nawe. Tatu, kafara hazijengi. Utajiri wa masharti ya damu una mwisho mchungu. Kile unachokipata kwa shetani, shetani atakidai kwa gharama ya maisha yako mwenyewe. Huu ndio ulikuwa mkasa wa Shukuru, kijana aliyeshinda nguvu za giza kwa nguvu ya imani.